Ukiachwa achika.
Haya. Ryan, weka simu karibu, we are calling you. Haya, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. All right. Rael.
Hello.
Rael.
Hello.
Natafuta Rael.
Doctor.
Yes, habari yako?
Ni mzima.
We ni Juma.
Mi ni Brian na mtafuta Rael ambaye ni mpenzi wangu ambaye tuliachana naye. Yaani ni muda hatujaongea naye, lakini mi naona afadhali nifunge sababu yake hivyo.
Ni nini alikufanyia?
Huyu msichana dokta, tuliachana naye, yaani nilikuwa nimeenda kazi
Eh.
nikaamua nimwamini kama mpenzi wangu, namtumia pesa afanye shughuli kadha wa kadha, lakini venye nimekuja hiyo shughuli hajaitimiza.
Okay.
Na akaenda tu, akaenda akatoka, akaenda saa nipigie simu kwa muda mrefu. Sahii ni miezi 3 sizungumzi naye. Sasa mtu kama hayuko serious kwa relationship na haina faida niendelee naye, ndio maana nataka niachane naye.
Mara mwisho mkiongea na yeye ni lini?
Hello.
Mara mwisho mkiongeleshana ni lini?
Mara ya mwisho imekuwa ni Disemba
December.
ya
Oh. Na yeye na mlikuwa mmekaa pamoja for how long?
na hapo nimekaa naye for around kuanzia 2024 doctor, nimekaa naye kuanzia 2024 ndio tumekuwa naye. Tulikuwa tumeachana pale nyuma, lakini akakuja tena akaniomba msamaha, nikakuwa free.
Alikuwa amecheat.
Alikuwa amenicheat, anapenda hiyo tabia ya kucheat, kuwa na wanaume wengine, lakini hapo mimi
Sasa wewe, hata wewe umemshika mara ngapi akicheat?
hii ni ya pili tukarudiana naye, aliomba msamaha.
Hii ni ya ngapi?
Hii ni ile ilikuwa ya pili. Sasa ndio tukarudiana naye. Sasa unajua hapa aliomba msamaha kabisa, nikaona amechange kabisa. Sasa ndio
Ndugu yangu, wewe unasikizanga chemba kweli?
nilikuwa nataka tu nipate ushauri yako, alafu ndio nipigie simu.
Wewe hapana. Wewe waacha nikuulize, unasikizanga chemba?
Hello.
Unasikizanga chemba?
Hello.
Unasikizaga chemba, Juma?
Yes, huwa nasikizanga Chemba.
Na mara ngapi nimewakataza mambo ya mwanamke wa kucheat samehewi? How many times have I told you guys that? Si mimi niko hapa nawaambianga kila siku.
Kweli dokta, unaniambianga, lakini unajua hao wasichana ni ngumu kuwaelewa.
Hausikizi.
Yaani venye nimepata yeye nikajua tu ni mtu serious, lakini venye alinicheat for the first time niliona labda makosa ya kwanza sio makosa, akarudia ya pili, nikaachana naye kabisa.
Ni ngumu kuelewa aje. Kucheat Okay, fine. Wacha nikuulize.
Yes, yes.
Mara ya kwanza ulimpata juu ulikuwa na evidence.
Nilipata tu ripoti kwa mtu, lakini mara ya pili ndio nilikuwa na evidence.
Ulipata ripoti kwa mtu. Mara ya kwanza ulipata ripoti.
Hapo ndio nikamwambia yangu na wewe imeisha hivyo, lakini
Mara ya kwanza ulimpata, alikupatia excuse gani? Excuse ilikuwa ni gani?
yes.
Ati?
Hello.
Mara ya kwanza excuse ilikuwa ni gani?
Excuse yake mi kuachana na yeye ilikuwa ni kumpata na mtu
Ndio nakwambia alikupatia excuse gani wakati ulimpata?
na ni rafiki.
Wakati ulimpata alikwambia nini?
Sasa kwa sahii ni muda mrefu sizungumzi na yeye na ako mbali, na mapenzi ya mbali venye ulikuwa umetuambia dokta, huwa haiendi vizuri.
Hey, hata wewe unanishangaza umwame.
Sasa ndio mimi nilikuwa nataka tu nijue kwake juu sahii nimekutumia namba yake hapo mwisho ni 96. Nilikuwa nataka tu nijue bado anataka kuendelea kuwa na mimi ama mimi ni move on.
Oh. Sasa wewe bado unataka kuendelea after kucheatiwa mara ya tatu? Sasa wewe ndio kusaidia aje? Baada ya mimi kila siku nawapigia kelele, hapana, sikiza sasa wewe pia.
Sasa
Now listen to me.
You're becoming a joker. You are becoming a joker, you're becoming a joker and you're not serious with life. Hii inaenda kusomea kama mwenyekiti wa chemba. Hii ni mara ya tatu umemshika. Kwanza makosa ya kwanza ulifanya. Mwanamke akicheat mara ya kwanza, you don't take her back. That is the rule of the game. Sasa mtu amecheat mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, badala unipigie uniambie unataka nimpigie nimwambie achika na kusumbua, wewe bado unataka kuona kama bado unaweza endelea. Are you okay? Are you okay?
Hapana, hapana dokta.
You are weak.
Nataka ni na yeye.
No, you are weak. You are becoming a weak man.
Sasa siko tayari.
You are becoming a weak man.
Not, sio hivyo dokta. Yaani nataka nimjulishe mimi tayari, hata sasa tukiongea hivi dokta, niko na mpenzi, niko tayari kufunga naye ndoa.
Ako wapi huyo mpenzi mwingine?
Kweli.
Ako wapi huyo mwingine? Huyo mpenzi mwingine ako wapi? Ako hapo, kwa hapo na yeye.
Mwenye nataka kufunga naye ndoa ako kazi saa hizi. Yeye anafanya mbali na mimi, mimi ndio niko nyumbani, yeye ako mbali kiasi.
Tena umeendea mtu mwingine wa mbali.
Lakini kila siku tunazungumza na yeye.
Tena raundi umeendea mtu mwingine wa mbali. Umeendea mtu mwingine wa mbali tena.
Yes. Nasema huwa tunazungumza naye kwa simu, lakini anafanya kazi mbali kiasi.
We unaishi wapi?
Mimi niko Busia.
We uko Busia. Na huyu mwenye unataka ule mwingine wa kwanza anaishi wapi?
Alafu yeye yule mwenye nataka nimwache, huyu ako Nairobi kwa saa hii, ya Mlolongo.
Ako Nairobi. Oi, Mungu wangu, Mungu saidia. Haya, huyu mwenye uko naye saa hii anaishi wapi?
Huyu yuko Malaba.
Ako Malaba.
Ya.
Mnaonana mara ngapi kwa wiki?
Hello.
Mnaonana mara ngapi kwa wiki?
Huwa tunaonana na yeye weekend.
Weekend.
Ya.
Wewe ndio unaendanga Malaba ama yeye anakuja Busia? Lakini si Busia ni Malaba bado.
Hello.
Si Busia ni Malaba bado.
Busia, mimi niko Busia town, yeye ako Malaba.
Okay, mpango wako na yeye okay, mmekuwa pamoja
Yeye ako Malaba border.
Malaba boda.
Yeah.
We mmekuwa pamoja kwa muda gani?
Na yeye this is one nini 2 months hivi saa hizi tuko na yeye.
2 months.
Na nimesoma tabia yake at least, sio kama siku ile.
Umesoma tabia yake na ule mwingine ulishindwa kusoma tabia omwami. Don't you think you should slow down, to be honest? Uko na miaka mingapi?
Mimi niko na miaka 23.
23. Unataka kuoa sahi. Unataka kuoa sahi upeleke wapi bibi?
Doctor. Yeah? Unanipata?
Nakupata unafanya kazi.
Hello?
Wewe unafanya kazi?
Hello.
Ai, unafanya kazi, uko na kazi unafanya?
Mi niko nafanya kazi mimi.
Unafanya kazi wapi?
Nafanya kazi ya clearing.
Kazi ya clearing. Mshahara wako ni wa pesa ngapi kila mwezi?
Eh?
Mshahara wako ni wa pesa ngapi kila mwezi?
Nalipwa 25,000.
20, 25,000.
Yeah.
Aya, 25,000 unaishi kwa nyumba ya bedroom ama bed sitter?
Ni network kama ni vipi? Sikupati vizuri.
Mimi nakusikia kabisa. Unaishi kwa nyumba kubwa bedroom ama unaishi kwa bed sitter?
Nimerent nyumba.
Umerent nyumba ni bed sitter ama ni nyumba kubwa?
Ni nyumba tu kiasi tu, sio ile kubwa, kiasi tu.
Now, Juma, I want you to listen to me carefully and keenly. Right? Unanisikia vizuri sana.
Yeah.
I want you first of all to forget about marriage. Sahi, nataka ukilala toa mambo ya ndoa kwa akili yako sahi kwanza. You are not mature enough for marriage. That's number one. Number two, your
Nakusikia doctor.
account is not mature enough, not even to take care of yourself, but even to take care of your family. Usijaribu kuoa sahi na utanikumbuka ukilenga kile ambacho nakwambia.
Kweli doctor.
Enda ufikirie kuhusu ndoa kuanzia miaka 28, si sahi.
Number two, you are not ready for love. You're still trying to find yourself. When you're still at a level whereby unasamea mwanamke na amecheat mara tatu, you have not matured enough in terms of understanding who you are and your value system and what you want to achieve as a man. You are still in the category of a weak man. And I'm telling you that with so much love. Nakwambia ukweli. Mimi kazi yangu hapa sikukudanganya. You are still in the category of a weak man. You need to build yourself, build your character, build your emotions, build your stability within a relationship for you to think it is not normal for a man to forgive a woman 3 times after she's cheated. Hicho si kitu cha kawaida unless umerogwa. Unanisikia? Kwa hivyo toa mambo ya ndoa kabisa kwa akili.
Nakusikia dokta.
Hiyo shilingi 25,000, mimi nikikwambia nikitoka hapa saa hii, ningekuwa siku zangu za ulevi, by saa 6 shilingi 25,000 ningekuwa nimemaliza. Hizo ni chupa mbili za pombe, ningekuwa nimekunywa rent yako. So you are still not making money. You need to know that. This 25,000, take care of yourself. Nunua manguo, nunua viatu, nunua simu ya maana, nunua TV, anza kuinvest kwa money market fund, anza kusave pesa yako kwa savings. Anza kutafuta promotion, rudi shule. Pata kama ni degree, kama ni masters. Tafuta promotion kazini. Ukifika 28 years, that is when you should start thinking about marriage. Otherwise, forget about marriage right now. It is not important. It is not a priority. At 23 years, 23 years uko karibu kukua mtoto wangu.
Kweli dokta.
Wachana na hiyo mambo kabisa. Wachana na mambo ya ndoa kabisa. Hata sitapigia msichana, wachana na hiyo mambo ya ndoa. Unisikize kile ambacho nimekuambia leo.
Dokta, sawa dokta, tafadhali ningependa.
Good. Haya, have a good night. Guys, Chris Juma, mnataka kuniambia kile ambacho nawaongelesha hapa kila siku? Mimi am wasting time. Am I the one wasting time or you guys are wasting my time? Ndani ya chamber.
Ukiachwa achika.